Kwa hiyo ndio hivyo dadangu, kama nilivyokuambia. Maana tumeambiwa wewe ndio unamkuadia mshua.
Kwa hiyo mnataka kuniambia nyinyi wote hapa tayari mmeshafika kwa Mshua?
Ndio, tushafika. Na yule baba katufirigisa anavyotaka, tutamleta 100. Sio ile dadangu, tumeishiwa kukopwa tu.
Sasa kwa mimi ninavyojua taratibu za Mshua, hakuna mwanamke yote ambaye anatakiwa kwenda kwa Mshua bila kupitia kwangu. Nyinyi mmewezaje kujikusanya mpaka kwenda kwa Mshua? Imekuwaje kwaje?
Kwanza dada, samahani. Maana sisi ni shida zetu tu zilizotufanya mpaka tumjue huyo Mshua. Tunadaiwa kodi hapa tulipo unavyotuona dadangu. Maisha yetu sisi sasa hivi yamekuwa magumu. Ujue magumu, tukamsikia huyo Mshua kwamba ukifanya naye mapenzi anakupa hela. Na sisi tukashawishika kama unavyotuona sisi, tukashawishika, tukawa tunamtafuta huyo Mshua anaishi wapi. Pita huku pita kule, tukakutana na mdada. Huyo mdada tukamuuliza, unamfahamu Mshua? Akatuambia mahali anapoishi Mshua. Tukafika paka kule, dadangu ninavyokuambia. Sitaki kukuelekeza sana, mpaka leo inaniuma. Tumefanywa na anachokijua yule Mshua. Mapenzi tumefanya nakwambia, lakini hajatupa hata 100. Tumeishiwa tu kukopa ninavyokuambia. Tumekopwa na yule Mshua.
Kwa hiyo wadogo zangu, nyinyi hamjaona njia yoyote ile ya kutafuta pesa mpaka muende kufanya mapenzi na Mshua? Hata kama mna uhitaji wa kulipa kodi, hakuna njia nyingine mlioiona?
Kama unavyotujua sisi wasichana wa sasa hivi, hatutaki kujishughulisha na mikazi migumu. Tunataka kamseleleko, na hivyo tulivyosikia huyo Mshua anataka tu hivi vidude imada tupe hela. Kwa hiyo tukaona kabisa ni njia rahisi, ili mradi tuvitumie tupate hela. Kwa hiyo dadangu, tunaomba tu tusaidie.
Haya, kama mliweza kufanya nyinyi kila kitu kwa maamuzi yenu, mmejipeleka hadi kwa Mshua na mmefanya mlivyovifanya, mwisho wa siku mmekopa. Kilichowaleta kwangu ni nini? Labda niwasaidie nini?
Ndio maana dadangu nimetanguliza neno samahani mwanzo, kwa maana tulikuwa hatujui kama wewe ndio kuwaji wa Mshua. Laiti tungejua haya yote yasingetokea na hata tusingefikia huku. Kipindi tunatoka kwa Mshua jana, tupo njiani, huyu dada anaongea, nafikiri yeye lile tendo kule ndani hajalifanya, akati yeye ndio alikuwa anashughulika kuzidi sisi. Sasa akatokea binti akatusikia maongezi, hatuna budi tukamwelezea A to Z, akatueleza kila kitu kuwa tumtafute Daisha, wewe ndio kila kitu kwa Mshua. Ndio tumekuja hapa dadangu, tunaomba utusaidie. Sisi tuna shida na hela, tuna shida na hela kabisa dadangu, tuzipate tu hizo hela.
Hatari. Ila mabinti wa siku hizi mna viranga nyinyi, sijawahi kuona watoto wazuri. Mnawezaje kuzoana zoana kama mizoga, mnaenda sehemu ambayo hamna uhakika nayo? Kwanza niwape pole, ila kingine niwapongeze pia, kwa sababu Mshua wangu najua hana baya. Bahati nzuri aliwaelekeza akawapa tu maelezo ambayo amenyooka kwamba mimi ndo kila kitu kwa Mshua, si ndio? Kweli mmekopwa, ila tu kutokana na vielele vyenu, ila kwa upande mwingine pia mmeenjoy, si ndio?
Tumeenjoy wapi? Tumeenjoy wapi? Yaani dadangu tu nikwambie, yaani ndo kwa mara ya kwanza ninavyokuambia tumeenda kufanya sex group. Sijawahi kufanya, sijui unanielewa? Na hivi sijapata hata 100. Nimeishiwa kukopwa tu na kufanywa anavyojisikia yeye. Kwa dadangu ni hivi, kama unaweza kukusaidia kupata hiyo pesa, tusaidie tu tupate.
Ila sio mbaya, hapa mlipofika ni mahala sahihi kabisa, kama mlivyoelekezwa. Aliwaelekeza wala hajawaongopea. Mimi kweli ndo mhusika wa kila kitu. Niwahakikishie tu pesa mtapata kwa Mshua, kwa sababu Mshua anajua kuitendea haki. Vile unavyomburudisha na ndivyo naye anavyokulipa. Kwa hiyo niwahakikishie tu pesa ipo, mtaipata endapo tu nitaongea na Mshua kuhusu nyinyi. Na kama nikifanya hivyo, bila shaka nyinyi wote mpo tayari kuendelea na hii biashara, si ndio?
Hivi dadangu unaelewa siwezi? Hivi unanielewa? Siwezi kurudi wapi? Kwa Mshua. Tulivyofanya vinatosha. Kama mapenzi siyajui nimejua kwa yule baba, siwezi kurudi. Si unanielewa? Hao wawili hao unaweza ukawarudisha wakapata hiyo pesa na kuendelea cha kufanya. Kwa mimi nisaidie kupata pesa, nibaki uniweke pembeni. Yaani nakwambia kwa herufi kubwa, siwezi kurudi kwa Mshua.
Sasa mdogo wangu, hapo cha ajabu ni nini? Hata kama hiyo sexy group ndo mara yako ya kwanza kuiona kwa huyo mshua, ndo umefanya kwa mara ya kwanza. Kama mara ya kwanza unaweza kufanya ukamaliza, unashinda nini kurudia kwa mara ya pili?
Hivi dadangu nielewe au? Yaani unaona unanipandisha wazimu hata sikuelewi. Hivi sio unanielewa? Mimi nitoe katika grupu la kurudi tena kwa mshua. Unaweza kusaidia pesa, nisaidie uniweke chonjo. Huwezi, wasaidia hawa wawili hawa. Huenda wana uhitaji wa kurudi kwa mshua, lakini kwa mimi.
Haya, na nyinyi wengine mnaungana kama mwenzenu kwamba mnaitaka tu mpewe hela yenu ambayo mmeifanyia kazi mara ya kwanza, au nyinyi mpo tayari kuendelea na hii safari?
Shoga yangu, mimi pesa naitaka na niko tayari kwa lolote, kwa vyovyote.
Sisi tunachohitaji sisi hela tu. Lakini huyu anayetaka sijui huku mara huku, wewe achana naye.
Kuna masharti mawili matatu tu ukiwa umeingia kwenye grupu hili, kwamba ili ukutane na mshua, kama mlivyoambiwa, mimi ndo connector wa kila kitu. Na sheria nyingine kwamba unapoenda kwa mshua, mimi ndo ninaitoa ratiba, sio? Mnanielewa? Hautakiwi mtu kukurupuka tu huko ulipotoka, umebanwa na haja zako, kama unaenda kujisaidia chooni unakimbilia, hapana. Lazima mimi ndo nikwambie wewe utahitajika kwenda au wewe ndo utahitajika kwenda au wote mtatakiwa kwenda kwa pamoja, mimi ndo natakiwa nifanyaje? Nipange hivyo vyote. Kingine, ukiachana na hizo ratiba, swala la wivu kwa mshua ni mwiko. Maana hii ni biashara. Ukitaka mpenzi wa kumuonea wivu, basi tafuta wa kwako huko mtaani kwenu ambaye akufanyie wewe tu peke yako. Yaani wewe ndio uwe mpenzi wake wa kudumu, wewe tu mmoja. Tunaelewana vizuri? Kwa mshua, baada ya kusema oh, namuonea wivu, sijui yuko naye sana huyu kuliko mimi, hicho kitu hakipo. Kama utabahatika kuchaguliwa mara kumi kumi, maana hapa tunaendana na ratiba. Kama utabahatika kuchaguliwa zaidi ya mara moja kwa mfululizo bila wewe kuhusika, hutakiwi kuwa na wivu. Unatakiwa utulize mshono, nafasi yako ikifika utaenda. Tunaelewana? Na wewe kwako ni hivyo hivyo. Ikitokea huyu ndo akabahatika kuchaguliwa mara nyingi zaidi, unatakiwa pia utulie. Ukae kwa kutulia, ujishikilie, hakuna wivu. Mweke akilini, baadaye tutakuja kuchenjiana hapa. Mnione hivi hivi, naongea na nyinyi kwa utaratibu, kwa upendo kama wadogo zangu. Ila ikifika kwenye swala la kuniharibia biashara yangu, aisee, mimi ni mtu mmoja mbaya sana. Kumchenjia mtu dakika 0 sioni kazi. Kwa hiyo nilivyowaambia hivi, kama mnataka tuende sawa na nyinyi muenjoy maisha yenu mfanikiwe, muwe na masikio marahisi sana kunisikiliza mimi na kunielewa. Ila niwahakikishie tu muwe na amani, pesa yenu mtapata, tena mtapata zaidi na zaidi kuliko hata vile mlivyokuwa mkivitarajia kuvipata. Sawa?
Asante Mwenyezi Mungu, maana utakuwa mtusaidia kwa kiasi kikubwa sana, maana tuna shida na hiyo pesa sikwambii.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Wewe umefuata nini?
Mshua, yani leo nimekaa nyumbani hata sielewi, nimeamua tu nije hapa kwako afu nimekumisi.
Nilishakukataza kufika hapa. Makubaliano yangu mimi na wewe hapo ni kwamba nikutafutie baba yako baada tu ya kunitajia jina la baba yako la Ibrahimu Ahmed Kitimbu, sio?
Lakini hiyo sio sababu ya mimi kutokuja hapa.
Amina, wewe unaelewa Kiswahili basi. We ni binti, kichwa chako kiwe kinafunguka unapoambiwa jambo lielewe. Kama nilikukataza, kwa nini uje bila kukuita? Lengo lako nini?
Nimemisi mizagamuo ndio maana nimekuja hapa.
Amina, unanipa wakati mgumu mimi, alafu kuwa mwelewa. Wewe mbona mbumbumbu? Kila kitu lazima uambie mara tatu mara nne. Kwa nini? Nilikukataza kuja hapa. Mimi Amdadi, baba yako mzazi.
Nini baba?
Yes. No, nimekosea. Baba yako mimi, lakini baba yako kwa sababu ya baba yako ninayemtafuta. Kuwa na uelewa. Nahangaika na mtafuta baba yako, na nilikuahidi kwamba lazima utamuona kwa macho yako, si ndio?
Sawa, lakini we sio baba yangu, we ni mpenzi wangu. Lakini mshua yote 9 10 tuache bwana, mimi nimekumisi.
Usijimshuishe msichana, vipi? Kwa nini unajimshuisha? Nimekukataza. Na kama kuna uwezekano kuanzia leo hii mahusiano yetu mimi na wewe iwe basi, usinipende na sitaki kukupenda.
Sasa kwa sababu gani jamani?
Kwa sababu mimi nafanana na baba yako, tuna kama uwiano mimi. Usije ukajisikia vibaya. Ila ndio iko hivyo.
Na nina malengo makubwa na wewe, ni kwa sababu najutia katika vitu ambavyo nimefanya kwenye ulimwengu huu. Mungu nisaidie, kwa nini najirudisha katika hali ya upendo kwako wewe, ile hali najua wewe ni mfano wa mwanangu, kwa sababu tu kuna mtu unamtafuta baba yako anayefanana na mimi.
Sawa, lakini wewe haujawa baba yangu bwana, usinifanyie hivyo mshua.
Kuwa mtulivu basi.
Afu mshua, mbona sikuelewi? Mara unasema baba yangu, mbona unatolea mifano, mbona sikuelewi? Kwani kuna nini?
Kilichonipata mimi baada ya kuvaa husika wewe kumtafuta baba yako, sitaki kuwa na huruma na wewe. Ukiambiwa amilika, wewe ni mtoto wa kike, si kama unaelewa vizuri. Mwanamke sahihi ni yule mwenye sikio la kusikia, sio mwenye mdomo wa kuongea. Kila neno aliongea yeye tu. Sikia, una masikio mawili, mdomo mmoja, masikio mawili ya kupaswe kusikia, alafu kuongea kuwe kuchache, vitendo viwe vingi kwa ajili ya maisha yako, na kukanya. Sitaki nikuone tena hapa kwa mshua. Tunaelewana vizuri?
Mshua, lakini usinifanyie hivyo basi.
Elewa, elewa. Kama inatokea wewe ndo mwanangu, kama inatokea wewe ndo mwanangu, alafu ndo tumeshafanya kuyafanya, nini kinatokea?
Mshua bwana, hebu ache hizo ndoto zako za linacha bana. Mimi ujue sikuelewi.
Unaweza kuondoka. Mimi si baba yako, si eti sorry, mimi sinamtafuta baba yako wewe mzazi, Ibrahim Ahmed Kitimbu ndio mimi, lakini si kwa nini unashindwa kuelewa? Elewa basi, elewa. Mimi hapa ndo mhusika wa kila jambo. Sorry, nimechanganikiwa kwa ajili yako wewe, mpaka najikuta naongea vitu kwa kujifananisha fananisha. Kwa nini? Nenda.
Sawa, ushavuruga. Hebu ngoja mimi niende zangu.
Ondoka sasa. Kwa nini inakuwa hivi?
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba anayoishi
Odi.
Ah, Aisha Bonge, Aisha Bonge, Aisha Bonge.
Niambie.
Mambo vipi?
Poa, kwema.
Nilikuwa najua ngoma mpya, labda umeiagizia.
Oroho tu.
Haki ya Mungu sitosheki.
Ndio tunakaa hapa?
Tukae tu hapa tuzungumze.
Bana, sio kule.
Ah, tukae hapa hapa bwana. Yaani nimechoka kishenzi yani.
Ah.
Kuna mambo muhimu nataka tuzungumze, nikushirikishe na unipe majibu, kwa sababu ili jambo linamhusu ndugu yangu wa karibu, rafiki yangu.
Niambie.
Jambo lenyewe ni kwamba rafiki yangu katika ufuska wake, umalaya wake, kushiriki mapenzi na wasichana wengi tofauti tofauti, imefikia wakati kati ya watu ambao alikuwa anawatumia katika kufanya nao ngono wasichana, kuna mmoja kati yao ni mwanae kabisa wa kumzaa. Yaani binti alikuwa ajui na wala huyu mwanaume alikuwa ajui, ila kilichotokea hapa katikati baada ya yote, mwanaume ndo ameanza kujua kwamba ana share na mwanae, lakini binti hajui kama bado anaendelea kushare na baba yake.
Mbona makubwa sasa? Mbona hiyo ni laana laana kabisa. Hivi kawezaje?
Sasa usiniseme nimekuambia hivi, hilo jambo ni shauri mimi. Sasa unaniulizaje anawezaje kudate na mwanae wa kumzaa mwenyewe? Kwani walikuwa wanajua? Yaani jambo hilo linawezekana wafanye huku wanajua? Hawajui.
Hebu sikia nikwambie. Kwa hapo kwa haraka haraka, maana bado tunaongea tu ni kama story, lakini sidhani pia kama itasaidia. Mwambie rafiki yako aachane na mtoto wake.
Unasemaje?
Aachane naye.
Yaani nani amwache nani?
Huyo rafiki yako amwache binti yake.
Hivi wewe Daisha unanielewa vizuri? Binti anampenda sana baba yake mzazi, kushiriki naye mapenzi. Na binti inasemekana huyo binti mwenyewe, kwa sababu sio binti yangu mimi, inasemekana huyo binti mwenyewe amewakataa wanaume wengi, na mwanaume anayempenda katika maisha yake ni huyo babake mzazi. Binti hajui kama anashiriki mapenzi na babake mzazi, ila baba mzazi ndo anayejua. Yani amegundua juzi juzi, si jana si juzi, yani wiki hizi hapa, kwamba yeye anadili na mwanaye. Sasa huyu mwanaume anawezaje kuachana na yule mwanaye wakati mwanaye akafa kauza kwa baba yake na hajui kinachoendelea?
Hichi kibarua. Mwambie atumie njia hiyo kumkataa mwanaye, atafute njia yoyote ile ya kumfanya yeye agombane na mwanaye waachane.
Kama ikishindikana hivyo, basi amshirikishe mamake.
Hivi wewe Daisha una akili wewe? Wazazi walioachana kwa muda mrefu, mtoto akakulia kwa mwanamke, alafu leo hii yani mimi hapa nikamwambia mzazi mwenzangu kwamba nimeshiriki mapenzi na mtoto wetu, binti yetu, atanielewa kweli? Huo ni mfano nimejitolea mimi, yani vuta picha kwamba mimi yani ndo linaniumiza hapa. Huyo mzazi mwenzangu atanielewa kwamba eti nimwambie kirahisi nimeshiriki na mwanetu kufanya naye mapenzi, alafu nitegemee nini kutoka kwake?
Kwa mimi nakuua kusema ukweli.
Umeona sasa? Alafu sasa unataka mimi nikamwambia mzazi mwenzangu kwamba nimeshiriki mapenzi na mwanangu kweli?
Binadamu tumeumbwa tofauti, lakini kwa hiyo siwezi kujua yeye atalipokeaje. Yeye aangalie kati ya hizo njia mbili ambazo nimekupa, ambayo atakaiona yeye ni rahisi atumie kati ya hizo. Tofauti na hapo no way. Ila kwa kifupi hiyo ni kesi. Yaani kuna uwezekano mkubwa sana wa watu kupoteza maisha kwenye hiyo issue.
Yaani hapo atakayejiua ni nani kati ya kundi la watu uliowataja? Yaani nani atajiua? Baba, mama au mtoto mwenye kujiua hapo? Elezea vizuri, naona kama kuna kitu kinazidi kunichanganya hapa.
Haswa kwa huyo binti. Maana kaharibia malengo yake. Wewe from nowhere tu unaambiwa umedate na babako. Si laana hiyo umejitia kwenye maisha yako. Na inaweza kaleta shida hata mama yake mwenyewe kujiua, sio mtoto tu. Unajua hiyo ni kesi kubwa.
Daisha, mimi naona ushauri wako unanishauri ushauri mzuri, lakini sasa kuna kitu mimi sijaelewa. Sijaona ushauri wako.
Sasa wewe unataka nikushauri nini hapa?
Unishauri kutokana na nilichokiuliza. Kwa sababu naona unanipa tu maelezo, tena naona kama unanikanya. Sasa ndo nini?
Sikia nikwambie. Mwenzio akinyolewa weza kwako tia maji. Hichi kilichomlamba rafiki yako, soon na wewe kitakulamba kwa sababu tabia zako wewe na za huyo rafiki yako yani ni hizi.
Mimi najitambua. Mimi hapa najitambua. Hapo tunamtolea mfano rafiki yangu mimi ndo ananiumiza kutokana na matukio ambayo ameyafanya yeye na mwanae.
Eti eh? Sasa lakini mshua, kwani tofauti yako wewe na huyo rafiki yako iko wapi? Yeye ina maana naye mwenyewe tu ni malaya mbwa, anapita pita na vitoto mpaka akajikuta akatembea na mwanae. Wewe naye si ndio wale wale baba mmoja mama mmoja?
Sasa mbona kama unanikanya? Mbona kama unaniambia mimi? Wakati hilo jambo lilikuwa ni la mfano tu.
Si ndio tunatolea mfano?
Kwa hiyo mfano ndo uje kwangu mimi. Yaani mimi ndo nimetembea na mwanangu.
Mbona ulijitolea mfano hapo ukachukulia kwamba uhusika kama umelivaa hilo jambo la kwako, na mimi nimekutolea mfano.
Linaniumiza kwa sababu ni mtoto wa rafiki yangu na rafiki yangu ndo wanaushirikiana, sio mimi. Yaani mimi hapa kama ndio imetokea, si ndio kwa bahati mbaya, mbona unanisema nishauri, nishauri sasa Daisha, nishauri kwani wewe kunishauri mimi? Mimi si ndo nani mshua? Mimi si ndo nakuwezesha wewe? Wewe si ndo unanitafutiaga? Inawezekana ikawa katika ulionitafutia mmoja wapo ndo huyo mwanangu, lakini huu ni mfano nasema mmoja wapo inawezekana ikawa mwanangu, mfano kwa rafiki yangu. Nielewe.
Baba wewe, ukiona ni ushauri ndo nishakushauri. Na ikiwezekana inabidi uchukulie tu kama nimekukanya kwa sababu ninachokiongea nina uhalisia nacho. Mimi ni mwanamke, mimi ni mama, alafu wanawake tunakutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo hata huyo mwenzangu naona kilimlamba ndio maana akaachana na mwanaume wake. Lakini mwisho wa siku kwenye harakati za maisha mtoto ndo hayo kayavagaa. Kwa hiyo na wewe baba ikiwezekana jishikilie. Kweli naongea, hii ni kazi yangu mimi kuletea wewe wanawake. Lakini kuwa makini.
Nilidhani wewe ndio suluhu ya kwangu mimi katika hili ambalo likuta, ila naona unanichanganya.
Eti
Japokuwa sisi ni binadamu, inawezekana hilo jambo likatokea. Najitambua.
Ngoja tuone, kwani tunaongea sana basi.
Sijafanya, kama imetokea ni kwa bahati mbaya, sijafanya kwa makusudi, ndio nakuchana. Ina maana mimi nikusudie kabisa kwa mwanangu kumzaa mimi. Ili iweje sasa? Wewe unafikiri ni jambo rahisi? Ni kitu kigumu mno. Na natamani asijue kabisa binti. Sijui nini nifanye ili asijue, nachanganyikiwa.
Odi.
Daisha nini tena? Wewe umekuja kufanya nini?
Mimi hapa nimekuja kufuata hela.
Hela gani sasa?
Kwani wewe ulitupatia pesa baada ya shughuli nzima tuliifanya?
Yes, nimekumbuka. Nimekumbuka. Nyie ndio mliokuja jana?
Ndio.
Ah, vizuri. Kwa nini hamjapita kwa Daisha?
Yaani ninavyokuambia tumeenda huko kwa Daisha, lakini hajatuonesha ushirikiano wowote. Hajatupa hata hiyo hela, hajafanya kitu chochote. Kwa hiyo tukaamua tuje sisi wenyewe. Tunataka hela, tuna shida wenzio.
Kama aliwaambieni mje, maana yake mmeshaongea kila kitu na kiko vizuri.
si ndio?
Ndio.
Sasa kama mko vizuri mtamalizana naye yeye, na yule ndo mtu wangu wa karibu, ni mtu ambaye yeye namalizana naye. Nikishamalizana naye yeye, kila kitu kinakuwa shwari. Sasa mmenikuta na stress na mambo yangu mengi katika hiki kichwa siku ya leo. Je, mmekuja kupiga story au mmekuja tukamalizane niondoe stress?
Vyovyote vile.
Good. Mwenzenu yule yuko wapi?
Yule shughuli imemshinda, sijui unanielewa.
Jana alikuwa anajifanya mfahari, kwa hiyo nikaenda naye nginja nginja. Na nyie mmeona, nyie ambao mlikuwa kama mnajaribu hivi ndo kidogo mmepata nguvu ya kuja leo. Sasa leo liwalo na liwe. Jana ile sijafunga butululu wala sijafunga kilemba hata cha Zanzibar. Vumbi la Kongo aliyehusika, alibaki tu ngariba wangu ndo ambaye alifanya kazi. Huyu mwamba katailiwa na kisu cha kukatia nyanya porini huko, nikakaa miezi mitatu naimbiwa nyimbo, na kila nyimbo moja kila siku natakiwa uitafsiri. Kwa siku naimbiwa nyimbo 12 ikiwemo Lyangongongo, Akadedeni, Kaulukatepe. Wanaoelewa hili jambo lazima watajua kwamba kweli mtoto wa jando. Mnaruhusiwa kupita ndani.
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko,
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia,
baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye.
kumbe anamdangia. Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji
Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko, ona sasa anavyofanya.